Okay, hello ladies. So today here, oh, not ladies. Hello ladies and gentlemen. Welcome, welcome. For wale wenye it's first time yao kuniona, please like, ni side ama ni huku. Follow me, like, comment, share. Save to your favorites. Yeah. So today enye imenileta hapa, kuna knowledge nataka kuwa show, and it goes this way. This is about SHA. So kuna propaganda nilikuwa nimeona mahali eti msichana anakuambia akushukishie limit yako unamlipa. So kuna vile amezirate na amount fulani. Lowest amount I think it was 300 to 900. Mtu analipa 400 ama 500, don't remember well. Ndiye akushukishie limit maybe to less, kitu kaa hiyo. Another amount 900 maybe to 1500 unalipa thao. I don't remember the exact amount, but zilikuwa vitu kaa hizo. So today nimekuja kuwapea the knowledge for free, free of charge. Kabla tuendelee, please follow me, like, comment, share. So it goes this way. For a person kujoin SHA, na dial star 140 7 star 147 hash. Then kisha dial hivyo itakwambia welcome to Taifa Care. Then please select your ID type to proceed. Please select your ID type to proceed, kama vile inaonyesha hapa. Ehe. Then ukishafinya hapo utachagua, kutakuwa na option 1, I think ni refugee. Option 1 ni Kenyan ID, Kenyan citizen. Option 2 ni refugee. Nakumbuka tu option 1 ni Kenyan citizen. Vile ina show hapa, Kenyan citizen. So you will pick. After pick itakwambia enter Kenyan ID number. Enter Kenyan ID number. Enter Kenyan ID number vile inaonyesha hapa. Sawa? Vile inaonyesha hapa guys. So you will pick that. Then utaweka ID number yako wewe. So mimi niliweka yangu. Ndio ili muelewe, mimi niliweka yangu. After that italeta, ukishaweka ID number na unafinya send, inaleta sasa ndio uendelee pale unataka kupunguza the SHA, hiyo pesa ya kulipia, utafinya contributions appeal. Itakuwa option 4. Kuna options mingi, 1 and I think mpaka option 6. So you'll choose option 4 yenye inasema contributions appeal, vile unaiona hapa hapa. Please watch contributions appeal. Ukichagua hiyo part unafinya send, then inaleta hapo juu itakuwa imeandika by proceeding you consent to your appeal being processed using government data. Only one appeal is allowed per year. This means yani unaweza appeal once. Kwa appeal once ndiyo process ya kwenda kupunguziwa, only once per year, then the other year. So utafinya yes, itakuwa na option 1 na 2. Option 1 ni yes, option 2 ni no. Yaani umekubaliana hivyo hivyo, una choose option 1. After that, kisha choose option 1 itafunguka. Ikifunguka itakwambia, so ukishachagua option 1 umesend, itafunguka. Ikifunguka itakuonesha hivi vile inaonyesha this side. Option 1 inasema too high. Option 2, as in the reason why unataka ku appeal. Option 1 ni too high, option 2 umeretire, retired, and option 3 lost employment. So kulingana na mbona unataka ku appeal, yaani hiyo pesa umewekewa juu sana, umeretire ama umepoteza kazi. So utachagua. When you choose any option of that, itakuletea are you in, sasa inaanza kukuhoji tu maswali. Kama you can remember, kama ulijiregister SHA, ilikuwa inakuuliza maswali, you answer, you answer. Na njia rahisi ya kuregister SHA, hata hakuna kudial star 147. Njia rahisi, unaenda kwa Google, unafanya www.sha.go.
Ke. This means GO ni Government of Kenya. Ukidial hivyo inakuletea rahisi, then unafinya register, unaendelea. So hii process ya kubadilisha ndio huwezi enda kwa Google, lazima udial. Sasa tumefika kwa inakuuliza the questions. Itakuuliza, "Are you engaged in any farming activity?" Hapo ni kukuwa mjanja. Option ya kwanza ni yes, option ya pili ni no. Probably you'll need to choose no. Pia ukichagua too high, retired, ama uchague lost employment, hiyo option 3, still zote zinauliza the same questions, but mi nilifungua swali moja. Then the second question ilikuwa ya about KPLC. So inakuuliza ati huwa how much amount you pay for KPLC in a month. Then haijaweka hapo options za amount, sasa ni wewe peke yako uchague. So guys, make sure you answer wisely. Make sure you answer wisely. Wisely in terms of wisely. Eh? Eh. Sizochanua hivyo bure. Wisely. Any question, please comment. I'm ready to answer.